Mtu unakaa unakula nyama, nyama unakula kila siku, lakini bado unakaa unaenda unasumbua kuku. Mtu kama nyama uli bwana. Mambo gani unaofanya bwana Musa bwana?
Hivi unaita nini? Umesikia gani? Umesikia nikwambia kitu kimoja? Sawa, ukiniita mtu unatakiwa upange pointi zako vizuri. Mwenye nyumba nani? Wewe unajua mwenye nyumba wewe? Wewe unajua mimi nani ndani? Unajua mimi nani ndani? Unajua hapo usirudie tena siku nyingine uni wako kuleta. Umo waishi wa uni. Pumbavu. Unakuja na kidukuduku chako unakuja unaambia vijana pia kuhusu nini? Tatizo nini? Wewe una mishe gani na mimi? Maana ndio mwenye nyumba una mishe gani na mimi? Sasa ndio nakwambia nikawaambia na vijana wenzao wenye bidii kama wewe. Mimi ndani naishi wa uni. Yaani nimeshakwambia. Sawa, alafu siku nyingine nitakuja kufanyia cha ajabu. Nakufikiria mbwa. Shenzi, wewe unakuja unaita kwenye nyumba kwa nini? Unajua mimi nani? Au unajua mimi nini? Ni mwana na fanana ulinzi. Unaambia mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nyumba unamchonga. Ah, mimi ndo mwenye nyumba, unamchonga gani mimi? Una shida gani na mimi? Sio hivyo ndo nakwambia una shida gani na mimi? Wewe mwenye nyumba unamjua? Shenzi.
Leta watu kufanya mambo yao ndani, unashindwa kukaa na maisha yako. Unaanza kuzungua zungua hapa. Bwege. Kaka, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane.
Bora nilivyokuona ndugu yangu. Mwanangu una roho mbaya kinyama. Umehama pale kwako bila hata kutuambia.
Kuhama tena?
Jana tumetoka kukaa wote mwanangu, afu leo mimi nakuja kugonga pale mwanangu nafukuzwa.
Mimi mbona sijahama pale?
Kaka kumbe alikuwa pale nani ninja?
Mlinzi.
Nimekutana na bonge ya jitu mwanangu. Hili nimegonga pale jamaa na kile nikimwambia wewe je yupo ananiangalia. Kile nikimwambia je akafunga mlango. Kaingia na sikia wewe toka toka toka, nikaona yeye anakuja huyu tembo. Mimi nilichofanya ndio.
Pale pale kwangu.
Hapo wewe sasa pale sio kwako, pale wewe ushahama. Unasemaje kwako bana?
Bwana yule pale, mimi yule pale ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa wa kule kijijini tulikuwa tunakaa naye wote. Sasa akaja mjini hapa kuja kunisalimia mimi. Umeona bwana? Kwa yule pale nipo naye pale.
Sasa anachoniambia ile nyumba yeye miliki yeye. Unasemaje ya kwako mwenyewe?
Kwa kakwambia yeye ndo mmiliki wa ile nyumba.
Yeye ndo mmiliki.
Alafu kakufukuza.
Kani ndika ndika mwanangu.
Bwana yule bwana anijui mimi. Napokuambia anijui kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu wewe punguza jazba kabisa. Mimi nitaenda kuyasolve matatizo yote kwa sababu ile ni nyumba yangu mimi na sheria napanga mimi, inakuwaje yeye anakukimbiza?
Babu usiende kuanzisha ugomvi. Mtu wenyewe na bonge la mwili mwanangu.
Wewe niachie mimi hayo mambo yote, niachie mimi. Mi mambo yote nitayasolve.
Oho.
Kwa hiyo kasema nyumba yake.
Nyumba ya kwake unasemaje? Nyumba ya kwake unasemaje hivyo bana?
Alafu nishakwambia mimi pale sijahama bwana. Na yule pale ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi yule najua nitamuendo vipi. Bwana tutakutana baadaye.
Baridi.
Kwa kabisa kwa wewe ngoja mimi nitaenda kuyasolve matatizo. Kumbe mtu baba anafukuza tu wageni wangu.
Musa.
Vipi bwana mdogo?
Ah, vipi unaona vipi? Ah, kwa hiyo wewe umeamua kuchukua jukumu la mke wangu kugundua kwamba mimi sijaoga uniogeshe, si ndio? Eh?
Ah, amna sema kuna
Hamna nini? Ona unamwagia mimi maji yako unasema hamna nini? Hamna nini?
jamaa mmoja anakuja hapa msumbufu sana.
Jamaa gani? Jamaa gani? Au jamaa ndio unanimwagia mimi maji?
Kama
Musa unanimwagia mimi maji? Eh? Ah, Musa kwa kweli kabisa Musa unanimwagia mimi maji. Eh? Kwanza natoka huko mimi nimekasirishwa kweli. Natoka huko nakuta jamaa yangu analalamikia wewe umemfukuza. Kaja hapa kabisa wewe Musa umemfukuza. Eh? Mtu kaja kabisa kuniulizia mimi kwenye nyumba yangu hapo kaja hapo wewe umemfukuza. Eh? Hujamsikiliza hata alikuwa na shida gani, umekuja tu wewe umemfukuza, umemfukuzia basi. Ah, labda wewe unajua mimi yule mtu mimi nimetoka naye hapo. Eh? Mimi na wewe undugu ulikuwa kijijini tu. Hujajua mimi hapa mjini nilipokuja nimekutana na watu wangapi? Hujajua hapa mjini mimi nimezoeana na watu vipi? Hujajua connection mimi naitangaza vipi hapa mjini? Wewe unakuja tu unaanza kufukuza fukuza watu kwenye nyumba yangu mimi. Haya, labda wewe unajua mimi nimepoteza mamilioni mangapi ya hela? Eh?
sema
Au labda wewe unajua mimi dili gani wewe unataka kunipa mimi? Mpaka unafika tu unafukuza fukuza.
sema alikuwa msumbufu sana.
Niseme nini Musa? Niseme nini labda? Niseme nini wewe unielewe? Eh? Wewe kila siku unakaa kazi tu ya kuniletea vimwangu. Kila siku una kazi ya kuniletea vimwangu. Unakula tu kwangu, unalala tu kwangu, alafu bado unanimwagia mimi maji. Wewe umeamua kuchukua jukumu la mke wangu mimi Musa. Unaniogesha mimi, unaniogesha. Ah, sabuni kwako. Ah, wewe ushakuwa mke wangu. Wewe umeamua kuwa mke wangu, si ndio? Inafikia hatua wewe unaanza kuniogesha mimi. Chukua kapue. Kapue, wewe umeamua kwa mke wangu, chukua kapue. Kapue, au labda unataka nikumalize naye nikumwagie radhi, si ndio? Unaita mambo gani ajabu? Au labda wewe ukikaa hapo ukaanza kutumia mindset behavior, wewe unashindwa kuishi na watu vizuri. Wewe mimi mjini unajua nimekaa mwaka ngapi hapa naishi na watu vizuri. Wewe unakuja kuja tu kuleta shida. Wewe vipi bwana? Vitu vingine wewe unaangalia bwana. Sio nakaa tu hapo tunakuwa unaleta mambo ya ajabu. Mimi nafika kwangu mimi nagonga hadi kwangu mimi unakaa unalowesha mimi. Unalowesha mimi. Karibu sana tutakosana nakwambia.
Yule mdogo anakuja kimya kimya kila siku. Anajua vitu vyangu mimi. Eh? Mtoto wangu mimi mrembo walimwengu. Naomba mniambie vitu vyangu mimi. Mtu anakuja. Kijana kwanza ananisumbua. Wewe wa pili nikajua ni yeye pale ni mwenyewe yeye nikajua ndio yeye karudi. Nimemwagia maji. Hapa nataka na kidogo. Si mdogo wangu kwa sababu mdogo wangu na mimi mdogo yake tayari nyumba kama kawa.
Shem. Shemusa.
Vipi?
Chakula tayari.
Ah, sosi. Kweli muda uvivu. Muda unaenda kama upepo. Shemeji ikaangalia bodi yangu na msosi alioletea. Maanake kaupima sawa sawa na mwili wangu. Kuna shemeji. Shemeji.
Bwana mkubwa. Kuona bwana.
Na uko ndani wewe. Sawa sawa. Uko kula kula.
Ushamaliza.
Sema hivi Ndio.
Ah, safi.
Ah. Mago matamu haya.
Eh. Da. Maharage matamu haya. Yanaonekana maharage yamepikwa hayo.
Nazi fulani hivi.
Eh.
Pia nazi nzuri.
Ah, mke wangu namjua.
Sasa bwana mkubwa, mimi niko nyuma.
Eh. Ah, poa. Umeshiba lakini.
Sasa mimi niko vizuri. Kwa sababu kaniambia kitu ambacho mwili wangu ni sawa sawa na mwili wangu.
Eh.
Kwa hiyo nimekula kitu ambacho roho imependa.
Eh.
Niko nyuma hapo.
Ah, vipi? Chakula?
Mm.
Ah, basi ngoja. Chukua hizo vyombo. Wewe vipi? Mbona hali ya vipi?
Pilipili.
Pilipili?
Eh, pilipili. Semaji.
Sasa usingekula nyingi hivyo.
Nimependa basi. Mimi kunywa maji nyumbani kwangu, mimi kunywa maji kweli mimi nyumbani kwangu, hela natafuta mwenyewe kwa jasho langu. Mke wangu mwenyewe kapika. Ninakunywa maji, ninakunywa maji mimi kwa nini? Fresh. Nina drink water. Sasa mimi kitu kama hiki kinanitokea mimi kwenye nyumba yangu mimi.
Vipi tena?
Safi, karibu.
Sasa tuna maandalizi ya msosi leo.
Eh.
Chele super huyu.
Nakwambia.
Hii bei gani kilo?
Hiyo 500,000.
Sasa
Niambie.
sasa sema nini shemeji?
Eh.
Kuna issue fulani hapa nimeona bora nikushirikishe. Sababu nahisi kabisa kwamba nikikushirikisha lazima utaielewa.
Vitu gani hizo?
Shemeji, nimepata kichuma fulani kihatari.
Kikubwa.
Na nimepata bonge moja ya bebe manake kitu hivi.
Yaani una matatizo.
Na sijui ametuma message na se chote kitu kweli. Chote standard.
Ah, ah.
Yaani ninapokuambia yule pale, niko sio paka paka.
Eh.
Mimi sitaki kumchezea, mimi yule naoa. Yaani naoa kabisa kwa sababu gani je? Kanibamba kila idara.
Kwa kweli hongera, hongera, tena hongera.
Mtoto ananielewa. Wewe unaonaje kwa wewe? Mtoto ananielewa.
Ah, mimi tu jambo zuri.
Ah.
Eh.
Ndio. Ndio maana nikiona sasa mtu akushirikisha lazima nikwambie kwanza wewe kwa sababu wewe ni kila kitu. Na wewe ni shemeji yangu nakukubali sana. Nikajua lazima uwafiki.
Mimi nimefurahi kusikia unaoa bwana shemeji yangu.
Naona kama kuna kuku anapiga kelele. Kama sikia.
Ah, ndio.
Mbona mchezo?
Ah, bana ngoja mimi niingie zangu ndani.
Haina noma shemeji, ila lazima nimchukue maana ni sio mchezo.
Hapo umerudi? Niko nafanya mambo, tunajua jioni.
Sema wewe naye mkorofi, wewe unaumiza pua.
Kwa nini?
Yaani nipo nje kule nasikia tu puya puya harufu nzuri. Mimi nikajua mke wangu tayari kashakorofisha mambo huko tayari, napokuambia vitamu vishapita.
Wewe nao wapenda wanangu.
Ah, safi safi.
Mbona ndio kutoka?
Huko kwema tu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda hivyo hivyo. Inshallah Mungu anajali.
Niko hapa narekebisha vitu, unajua. Niambie.
Mimi nikuulize wewe yaliyojiri hapa baba mwenye nyumba, inshallah.
Hapa kwema. Sema tu kuna mapya.
Mapi? Yapi?
Wewe sijui. Acha utani. Wewe usijui.
Sasa najua nini ndio nimekuja hapa Father House ndio niambie yaliyojiri.
Sio kakaangu. Musa yeye anataka kuoa. Yeye aliniambia anataka kuoa kapata msichana huku chini huku ndio anataka kumuoa mwanamke. Na hivi alivyosema kwamba akishamuoa kwa sababu kaona hii nyumba ni kubwa hapa kwa ndugu yake, anakuja kukaa naye hapa, anachukua na chumba, anachukua nyumba. Sasa nashangaa wewe ukiniambia eti hujui, wakati wewe ndio kaka yako, yeye hajakwambia.
Musa anataka kuoa.
Anataka kuoa. Kapata kumbe msichana mmoja hapo chini nakumbuka alikuwa anampa hizo sifa. Anampa sifa. Sasa mimi nikaona ni sifa kwa sababu siwezi kujua nyinyi ndugu. Pengine mmekaa huko, mmeshaongea, mmejadiliana, mmekubaliana. Kwa hiyo mimi sikuweza kutia comment yoyote mbaya.
Musa anataka kuoa.
Ndiyo Musa. Sasa hivyo mbadilika ghafla. Je, kumbua ndugu hauna utani.
Musa! We Musa! Musa!
Oh. Niko zangu kwa nyuma ya uwanja kicheki mifugo, unajua?
Hebu njoo mwanangu.
Ah. Kuna tatizo?
Hamna.
Ah.
Vipi? Chukua benchi tuongee ndugu.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Ah, kuna ratiba yote?
Ah, ratiba mimi sina, nimekuita hapa ndio wewe uniambie kuna ratiba gani? Kuna habari gani? Maana wewe ndio umeshinda nyumbani.
Hapa nyumbani bado tumeshinda tu vizuri, hakuna tatizo lolote. Hey, tumeshinda tuko vizuri, hakuna tatizo lolote na shemeji. Safi.
Sasa ndugu yangu mimi nimesikia wewe unataka kuoa.
Ah, ratiba yenyewe kumbe ndio hiyo. Ah, kuhusu kuoa ni swali kwa serious. Sawa, na sina muda wa kupoteza. Yaani hivi karibuni tunaoa. Kwa sababu nimempata mtoto ambaye tunaendana, mtoto ambaye ananipenda, sawa, mtoto kadata, mtoto kapagawa anavyokuambia, mtoto white, chuchu zime hivi anavyokuambia. Kwa hiyo yule mtoto mimi siwezi kumchezea. Siwezi kabisa kumchezea kwa sababu nakuja kuangalia mimi na wewe unajua mimi mkubwa, sawa, na wewe una mke. Sasa mniambie, wewe mdogo wangu afu una mke, mimi sijaoa hadi leo, nasubiria nini?
Kwa hiyo labda unavyotaka kuoa, huyo mke unamweka wapi?
Kuhusu kumweka hilo swala halina tatizo. Sawa, mimi nitajua ni balance vipi kwa sababu na chumba changu pale. Afu huyo mtu mwenyewe kwanza, labda nikwambie kitu kimoja. Kadata nimwonyesha huyu mjini, nimemwambia huyu mjengo ni wangu. Kapagawa anapokuambia sio masia.